Wakazi wa Elbergon, kaunti ya Nakuru wameamua ama wamemuua mwanamume anayedaiwa kumuua babake usiku wa kuamkia leo kufuatia mzozo wa shilingi 100 peke yake. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba yuko katika eneo la Elbergon na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja. Ivan Sasiba, ndiyo kisa kilitokea usiku, madai ni kwamba mzozo wa shilingi 100. Sasa nani alikuwa pengine anamdai mwenzake shilingi hiyo 100 na tetesi zilianzia wapi, nyumbani ama sehemu ya biashara, na ni vipi wakazi basi wakaweza kumvamia mshukiwa na kutekeleza mauaji?
Ulivyosema ni ukweli kwamba kisa hicho kimetendeka asubuhi ya kuamkia leo. Hii ni baada tu ya wakazi waliokuwa wameghadhabika kuweza kumvamia jamaa huyu wa miaka 30 kwa jina Eric Yegon na kumchoma baada tu ya kisa kilichowastajabisha hapo jana jioni, ambapo mwenda zake Eric Yegon aliweza kumuua babake mzazi kwa jina Wilson Yegon wa miaka 65. Kulingana na le naibu chifu wa kata ndogo hiyo ya Malawi, anasema kwamba kisa hicho kilitokea mwendo wa saa 12 jioni hapo jana baada ya mwenda zake Eric Yegon ambaye ni mwanake mwenda zake pia Wilson Yegon alipotoka kubugia kinywaji na alikuwa amelewa wakati ule, akaweza kumwomba babake shilingi 100 ili tena aweze kurejea katika hali yake ya kulewa, na babake akaweza kumwambia kuwa hana shilingi 100. Kulingana na mamake mwenda zake ambaye tumeweza kuzungumza naye hapa awali ni kwamba kijana huyu wa miaka 30 aliweza kumwomba babake hapo mwendo wa asubuhi jana, akaweza kumwomba shilingi 100, akaenda katika ulevi wake, na alipoenda na kurudi baada ya kutumia pesa zile kuisha, aliweza tena kurudi mara ya pili na kumwomba babake shilingi tena 100. Inasemekana babake alikuwa na shilingi 200 zake, na babake akamwambia kwamba zile hela alizokuwa nazo hapa awali aliweza kulipa wale wajakazi wale waliokuwa wakimfanyia kazi za shamba hapo mchana wa dhuhuri wa jana, akaweza kuwalipa pesa zile na hakuwa na pesa. Na hapo ndipo inasemekana kwamba kijana huyu aliweza kuchukua shoka lililokuwa hapo karibu na kumtumia hilo shoka kumchapa babake kwa kifua. Babake akaweza kuanguka na akaongezea tena lingine katika uso, na baba akaweza kupoteza fahamu na kufariki mahali papo hapo. Kisa hicho kikiendelea, kisha baada tu ya kisa hicho kijana huyu aliweza kupotea katika eneo hilo la Elbergon na Malawi, ambapo usiku wa kuamkia leo sasa asubuhi akirudi alikuwa katika maduka yaliyo katika eneo hilo. Wakazi tu walipomtambua kwamba ni yeye na aliyefanya kitendo kile, walimshika kabla maafisa wa polisi kufika mahali pale. Samahani, si maafisa wa polisi wala naibu chifu wa eneo hilo kufika mahali pale, tayari alikuwa aliuliwa na kuchomwa baada ya kufungwa mikono na miguu na wenyeji waliokuwa na hamaki. Na tunaambiwa kwamba kijana huyu amekuwa na mtindo kama huu wa kuweza kukorofishana na wazazi wake mara kwa mara, akimchapa babake wakati wote anapobugia pombe na kulewa. Na visa hivyo vimeweza kuripotiwa na kwa wale maafisa tu wa kusimamia eneo hilo wa usalama, ila hawakuweza kuchukua hatua zaidi. Tumeweza tu kusanya taarifa hizo, tutakuwa tukimjuza mtazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye kila lililojiri na mwili sasa hivi ndio tunaondoka katika eneo hili, ni kwamba kufikia sasa mwili bado uko pale pale wa ile Wilson wa Eric Yegon bado uko pale pale, haujaweza kuchukuliwa baada ya kuchomwa na majirani leo asubuhi. Kisa na maana tukiambiwa kwamba maafisa wa polisi wanasema kwamba hawana gari la kufika mahali pale kwa muda huo. Na yule mwenda zake Wilson Yegon ambaye ni babake Eric Yegon aliweza kupelekwa, mwili wake uliweza kupelekwa katika chumba cha kupokea mili cha Elbergon ambapo unawekwa pale kwa wakisubiria mipango ya kuweza mashishi. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio langu, jina ni Evans Asiba.